Sura yake ya kwanza, the Ephesians kana Aefeso, arĩa marathoma Gĩkũyũ. Ngoja tuone hiyo Aefeso sura yake ya kwanza, na inasema hivi, mstari wake wa 4: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Bwana asifiwe. Naona kwamba Mungu yeye kabla hata ya kuumbwa ulimwengu alituchagua wewe na mimi siku ya leo. Na maandiko hapa yanatuambia alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo ndiye ameleta upatanisho kupitia damu yake wa mwanadamu na Mungu, kwa sababu tumepata urejesho katika familia ya Mungu. Na pia tukienda katika hii kitabu cha Yohana, tuende sura yake ya 15. Naona tutasoma maandiko mengi kwa sababu maandiko ndiyo yanaweza kutusaidia tukaweze kujengeka katika imani na tukaweze kukua katika imani, kwa sababu maandiko yamewekwa pale ili yakatuongoze tukaweze kukua na kuwa vyombo vya dhamana vinaweza fanya kazi ya Jehova Mungu wetu. Na tukienda katika hicho kitabu cha Yohana, kinaniweka nguvu asubuhi ya leo na wewe pia. Sura yake ya 15 na mstari wake wa 16 huo unaniweka nguvu nyakati zote. Wakati ninaosoma ninajua kwamba sijakuja katika ufalme huu kwa bahati. I have not come to this kingdom to coincidence ama kwa bahati. Ni kwamba Mungu mwenyewe amekuita wewe na mimi. Inasema hivi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona kwamba wokovu wako hauko hapo kwa bahati, umechaguliwa na Mungu tangu pale hata dunia ilipoumbwa, na sasa amekufanya mwana. Na ndio sababu Yesu anakuambia yeye amekuchagua asubuhi ya leo akakuleta katika ufalme wake. Na pia tungesoma kitabu cha Zaburi pia kitatuweke nguvu katika hilo neno, ili nikienda kuleta ujumbe ukaweza kuwa na msingi katika neno. Na tutasoma kitabu cha Zaburi, itakuwa ni ile Zaburi ya 139, na hapo nitasoma mstari wake wa 15 na 16 mtawalia, na unasema hivi: mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Ona kiugo kiu no ndĩrĩthome na translation ya Gĩkũyũ kĩrĩa ĩrĩa ndĩ nayo. It is good to understand that scripture. Zaburi ya 100 zote hizo maandiko zinatusaidia sana, na hilo ningelisoma katika Kikuyu tuelewe vizuri. Zaburi ya 15, ya 139, 15, mũhari ũcio wa 15 na 16 ũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mahĩndĩ makwa mathondekagwo makĩnyitithanio na kinyi nda-inĩ ya maitũ,
Rĩrĩa ndakũragĩra kũu hitho-inĩ, wee nĩwoĩ atĩ ndarĩ kuo. Nĩwanyonaga o na itarĩ ndĩraciarwo, wandĩkire ibuku-inĩ rĩaku matukũ marĩa wangaĩire o na matarĩ Ĩrĩa. Bwana asifiwe. Hilo ni maandiko mazuri ya kutufahamisha kwamba katika wokovu hatujakuja bure na hatujakuja kwa bahati, kwa sababu Mungu alitujua tangu pale mwanzo, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu, alituumba kwa mfano wake na anatuandaa sasa kupitia Yesu Kristo ili tukaweze kuangaza, ili tukaweze kuwa mfano, ili tukaweze kufanya kazi za ufalme wa Mungu wetu. Na tukianza sasa katika ile maandiko sasa nimeandaa, ni vizuri sasa tusome katika kitabu, na tutasoma polepole ili tuweze kuenda vizuri na tuelewe haya maandiko vizuri. Katika kitabu cha Waefeso tulikuwa tumekifunua, lakini tulikuwa tumesoma katika sura yake ya kwanza, lakini sasa tutaenda mpaka sura yake ya 5, hicho hicho kitabu cha Waefeso. The book of Ephesians chapter number 5 and all the way to verse, ngoja nikipate. Yes. Chapter number 5 and all the way to verse number 8. Tutaanzia hapo. Na Biblia, neno la Mungu linazungumza na nafsi zetu na roho zetu asubuhi ya leo, na kinasema hivi, hiyo 15, hiyo 8 verse 5 chapter 5 verse 8 inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Aya 9, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena, lakini yote yaliyotendewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo kusema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa sababu hilo ndilo neno la msingi, kwanza tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tumekuja mbele ya kiti chako kilichojawa na neema na rehema zako, ili tukapate rehema na neema wakati wa uhitaji. Tunanyenyekea asubuhi ya leo tukiomba kibali na nguvu na uwezo, ili tukaweze kusikia kutoka kwako siku ya leo. Naomba mfalme wetu ambaye utanena katika neno lako, ukawache Roho Mtakatifu akaniongoze, ili nisiseme kutoka kwangu, bali niseme kutoka kwako, ili lile neno ambalo tutakalolisikia likaweze kutujenga na kutukuza Bwana, na tukaweze kulitii, ewe mfalme, ili tukaweze kuona matokeo ya wokovu wetu. Bwana, tusaidie, tuongoze, tusitembee katika giza tena, bali tukatembee katika nuru iliyo kamilifu, Yesu Kristo, ambao umetuletea katika ulimwengu huu, ili tusikaweze kuenenda katika gizani tena. Ulitoa uhai wako mkamilifu Bwana, ili tukaweze Bwana kupata uhai ndani yako. Bwana Mungu wetu, Masihi mwana wa Mungu, tusaidie. Bila msaada wako hatuwezi, bila nguvu zako hatuwezi. Fungua masikio yetu ya roho asubuhi ya leo, fungua mioyo yetu Bwana, tukapokea ujumbe wako, kwa sababu ni wewe utanena nasi. Bwana, tuondolee moyo wa kijiwe, moyo ulio mgumu, tupatie moyo mororo ambao utatii neno lako Bwana, kwa sababu uko na makusudi na lengo nzuri juu ya maisha yetu, sababu umetuita Bwana ili tukaweze kuwa washindi katika maisha haya, na ili Bwana ukajitukuze kupitia sisi Bwana, ili tukaweze kung'aa katika matendo yetu Mfalme, bali tusitembee katika unafiki, ewe Mungu wetu, kwa kuwa uko na uwezo wa kuchunguza moyo wa mwanadamu. Katika mkono wako tuunde Jehova, tuonee huruma Jehova. Wewe ni mwingi wa rehema, turehemu, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Asante Bwana kwa kuwa umesikia, umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana ya leo linanena, linasema hapo hapo, tumesoma mstari wa 8, kwa maana zamani ninyi mlikuwa gizani, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni katika kama watoto wa nuru. Praise God. Mungu anazungumza nasi kwa sababu sasa sisi sio wale wa kitambo. Ametutoa katika giza ambao ni dunia, ambao ni dhambi, na sasa anataka sisi tukatembee katika ile nuru aliyoileta kupitia mwanaye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na anatuambia zamani zetu ama wakati ule wa kwanza tulikuwa tunatembea gizani, na hapa Biblia wakati nasema kuhusu nuru na giza, hapa nataka ujue ama ufahamu vizuri kwamba hapa nuru inaongea kuhusu matendo yetu. Bwana asifiwe. Na giza pia inajumulisha matendo. Kwa hivyo sasa hapa ukisema tukiwa tumekuja katika nuru yake Yesu Kristo, ni kuwa kusema kwamba tumetoka katika yale mambo ya kale, tumetoka katika zile mambo za dhambi, tumetoka kutembea katika yale mambo hayampendezi Mungu wetu. Na ndio sasa tu hapa tunaambiwa katika hiyo mstari huo wa 8 tunaambiwa tulitembea katika giza zamani, ama tulikuwa giza, kwa sababu wakati unatembea katika dhambi na maovu na machukizo ambayo hayampendezi Mungu, unatembea katika giza. I tell you, you are in darkness. Bwana asifiwe. Lakini wakati nuru imefunuliwa kwetu kupitia Yesu Kristo na tukamkiri na tukamkubali kwamba yeye ametuokoa na yeye kwamba yu hai ndani yetu, sasa sio sisi tunaishi, bali ni Kristo Yesu ambaye aliyo ndani yetu ndiye anayeishi, na yeye ni nuru. Bwana asifiwe. Na yeye ndiyo ameangazia ulimwengu ukapate kuona nuru, ukatoka kwenye ile giza ya ambayo haimpendezi Mungu. Tuendelee kusoma mstari wa 10. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala mshirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Biblia inaendelea na kutufundisha na kutuambia asubuhi ya leo kwamba tusiendelee na matendo ya giza, bali tuyakemee, bali tuyakemee, tuyakatae, tuyaweke mbali nasi, kwa sababu sisi sio watu wale wa kawaida. Sisi ni wana wa Mungu, tumepewa nguvu na mamlaka. Sisi ndiyo tunasimamia ufalme wa Mungu hapa duniani. Praise God. Na lazima tukemee matendo ya giza. Praise God. Lazima tuyakemee. Hatutatembea gizani tena. Sisi ambao tunaitanishwa na hili jina takatifu la Mungu wetu, hatutatembea gizani tena. Bwana asifiwe. Na tuendelee na kusoma mstari wake wa 12, unasema hivi: kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Na wakati watu wanatembea katika giza, hata dunia hii wako gizani, mambo mengine yanayotendwa hata yana aibu kuyaongea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tukemee haya mambo kwa vyovyote vile, na tuendelee kusoma mstari wa 13, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika.
Kristo Yesu atakuangazia. Bwana asifiwe. Amuka wewe usinziaye, amuka wewe uliye lala, wake up from your slumber, kwa sababu nuru imeangaza na wewe sasa, wewe ni mtoto wa nuru, wewe tena hauko katika ile giza, sababu Biblia inatuambia ukiwa unatembea katika giza, matendo yako yataonekana ni dhahiri kwamba baba yako ni yule ambaye analeta matendo maovu, na ni dhahiri kwamba ukitembea katika matendo ya nuru, ni dhahiri kwamba baba yako ni nani, kwa sababu Mungu wetu ni nuru. Bwana asifiwe. Na tutaendelea na kusoma neno la Mungu ili tukaweze kujua siku ya leo sisi ni nuru katika ambao tutaangazia watu wa mataifa wajue Mungu wetu. Tutaangaza kwa vitendo vyetu ili kila mmoja anayetuona anajua sisi sio watu wa kawaida. Sisi ni watu ambao tumeitwa na Mungu wetu na ametuweka tukawe makuhani wa kifalme, ametuweka tukaweze kuwa taifa takatifu, ameweza kuwa umetuweka tukatangaza sifa zake na matendo yake kwa tabia zetu, kwa matendo yetu. Tusome kitabu cha Yohana tukiendelea katika ujumbe, lakini aliye na sikio asikie siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kukaa katika kanisa na watu wa nje hawaoni tofauti yetu na wao. Bwana asifiwe. Lazima tofauti ionekane sisi na wao, kwamba sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo, lakini lazima watu wajue kwa matendo yetu. Yesu Kristo kuna wakati alikuwa anafundisha katika kitabu cha Mathayo kuhusu manabii wa uongo, alisema mtawajua kwa matendo yao. Bwana asifiwe. Nasi wokovu wetu utajulikana kwa matendo yetu, kwa sababu tukiendelea na kutenda yaliyo matendo mema, tutawavutia wengi waje ufalme wa Mungu. Na hiyo ndio kazi tumeitiwa watumishi wa Bwana, ili watu wetu wakiona matendo yetu, nuru ambayo tunaangaza nayo, wataona kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Tusome kitabu hicho cha Yohana, John, the book of John, chapter number 3, na inasema hapo, naweza soma kuanzia mstari huo wa 16, huwa tunausoma mara nyingi na ni vizuri tutaendelea na kusoma, sababu Paulo anasema japo mambo haya tunayajua, tuendelee na kukumbushana. Mtume wa Mungu anasema hivyo. Kwa maana, tusome mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na mstari wa 19 ndio nitaukazia pale, unasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane waziwazi ya kuwa yametendwa na Mungu, katika Mungu. Bwana asifiwe. Hapo kunaye hukumu, tumeambia there is a verdict kulingana na hiyo kwamba nuru imekuja ulimwenguni na nuru ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na watu tunaambiwa hapa katika ulimwengu wanapenda giza. Praise God. Wanapenda giza kwa sababu ya matendo yao, wanachukia ile nuru. Na ukiangalia katika dunia hii sasa ambapo tuko na katika kizazi hiki tumewekwa kwacho, ni kwamba dunia imetanda uovu kabisa. Dunia Hata imheshimu Mungu. Matendo maovu yanaendelea kutendwa na wanadamu. Nakumbuka kitambo kidogo, kuna wakati nisikia kuna kasisi mmoja alikuwa amesema atashikanisha, atafanya ndoa ya umbwa na mwanadamu. Bwana asifiwe. Na ni kasisi, na hilo liliongewa sana. Je, niambie, Mungu akiwa juu mbinguni anaonaje mambo haya? Dunia imejaa uovu na mwanadamu wa karne hii ametenda maovu mengi, na sisi katika imani hii ambayo tumeitwa lazima tusimame imara. Bwana asifiwe. Tukasimame tukatetee Mungu wetu akaonekane. Hatutashirikiana na matendo maovu. Nakumbuka mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Nuhu. Wakati dunia iliasi Mungu, wana wa Mungu wakashuka wakawana na wana wa mwanadamu wa binadamu. Mungu akaghadhabika na akasema roho yake itasumbuana na mwanadamu, na akasema atamaliza mwanadamu na chote alichokiumba. Naona kwamba aliyeokoka ni Nuhu kwa sababu alitembea kwa haki, na watoto wake watatu Shem, Ham, Sham na Jafeth, na wake zao na yeye mwenyewe na mke wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia ilijaa uovu wakati ule, hata wakati huu dunia imejaa uovu, watumishi wa Mungu. Na yeyote ambaye anasikia ujumbe huu, wacha akatembee na nuru ili akaokoe nafsi yake. Bwana asifiwe. Ili akaokoe nafsi yake. Na pia ukitembea katika nuru utaokoa hata nafsi zingine kwa matendo yako. Bwana asifiwe. Na Biblia inaendelea na kutuambia, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru. Huo mstari wa 21 hiyo Yohana. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bali atendaye kweli, kwa sababu watumishi wa Mungu hatuna option, lazima tutembee katika kweli. I tell you, hakuna option, hakuna namna nyingine, lazima tutembee kwa kweli ili kweli yetu ionekane kwa matendo. Kwa sababu nikakutanguliza nikakwambia nuru yetu itaonekana kwa matendo, na matendo yetu ndiyo itasema tunatumikia nani. Na ni vizuri kujua wakati huu lazima tujidhihirishe vizuri. Wewe uko pande gani? Uko katika nuru ama uko katika giza? Lazima tujitoe waziwazi, tunamtumikia nani? Na hapo ndipo nakumbuka pia katika kitabu cha Wafalme sura yake ya 18, kitabu cha kwanza cha Wafalme, First Kings chapter number 18. Ninaona kwamba ukisoma pale mstari wa 21, wakati Elijah walikuwa wanatoa dhabihu kwa Mungu wakiwa na manabii wa Baali, kwa kuwa Elijah alikuwa anamtolea Mungu wa kweli dhabihu na manabii wa Baali walikuwa wanamtolea Baali dhabihu. Alisema neno moja pale na akaambia wana wa Israeli, tangu lini mtasitasita kwenye mawazo mawili? Bwana asifiwe. Mũgũtũũra mũthanganagia nginya hĩndĩ ĩrĩ? Okorwo Ngai nĩwe Ngai rĩ, mũtikĩmũrũmĩrĩre. Angĩkorwo Baali nĩwe Ngai wanyu rĩ, mũrũmĩrĩrei. Hatuna nafasi, hatuna nafasi ya kukaa kuwili, tuko na nafasi moja ya kuchagua. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu anataka tuchague nuru, kwa sababu ukiendelea na kusoma maandiko unaona kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ukienda sura yake ya 30 na mstari wa 15, Mungu mwenyewe anasema na sisi, anasema nashuhudia mbingu na nchi, mbele yako nimeweka mauti na uzima, nimeweka baraka na laana mbele yako.
Lakini anakushauri chagua uzima ili ukaishi wewe na uzao wako. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anataka tukatembee katika nuru ili tukaweze kutembea tukaonekane, ili Mungu akaweze kututumia ili ujumbe wake ukafikie watu, ili tukaweze kuokoa watu na ili tukaweze kufanya kazi za kiroho kama hizo tulikuwa tumeambiwa na mtumishi wa Mungu, pastor wetu asubuhi ya leo, ili tukaweze kukemea hata hizo roho zinazotupinga katika maisha yetu. Na huwezi zikemea ukitembea katika giza. Lazima uwe na nguvu za Mungu. Wakati unatembea katika nuru, unatembea na nguvu za Mungu. Jinsi Israeli walikuwa wanatembea katika lile sanduku la agano, makuhani walikuwa wanne, wawili wanashika lile sanduku mbele na wawili nyuma wanatembea. Wakati walikuwa wanatembea ili wakavuke zile ziwa nyekundu ama bahari ya Shamu, walikuwa wamebeba hilo sanduku la agano, na wale makuhani walikuwa mbele wakistep hivi kwa maji, maji yakagawanyika, kwa sababu hilo sanduku lilikuwa lina symbolize the power of God. Bwana asifiwe. Nasi katika nuru tuko na ile nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu. Praise God. Na hiyo Roho Mtakatifu tukitembea kwa nuru hata tuondokea. Ndio sababu tutaweza kutembea na nguvu za Mungu, sababu Mungu anataka tukatembee na nguvu zake, tukaweze kudhihirishia ulimwengu matendo yake na nguvu zake, ili tukaweze kushinda hayo majitu ambayo yanang'ang'ana na maisha yetu. Bwana asifiwe. Ili tukaweze hata hayo malango tukayafungue kupitia jina la Yesu Kristo na damu yake. Bwana asifiwe. Hayo malango ya kale yametulemea, yanatuzuia tusisonge mbele, lazima yainuke, yawache mfalme wa utukufu akaingie ndani. Bwana asifiwe. Wawache Bwana wa majeshi ambaye ndiye mfalme mwenye nguvu, mwenye hodari wa vita, akaweze kupigana zile vita, kwa sababu tunampatia mwanya katika roho zetu. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kushinda kila vita iliyoko mbele zetu, we must pursue and conquer our enemies, kwa sababu hatujaitwa kushindwa. Praise God. Lazima hizo roho ambazo zinatubana na sisi zikatutii, kwa sababu ukitembea katika nuru, not every demon will submit to your authority. Bwana asifiwe. Na ndio sababu hapa neno la Mungu linatukumbusha tukatembea katika nuru. Soma nami kitabu cha Yohana wa kwanza tukiendelea. First John and hiyo chapter ya kwanza. First John, karibu huko mwisho mwisho. First John and chapter and verse number 6 and verse number 5 and 6 respectively. Tutasoma. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba tushirikiane naye, tena tukienda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bwana asifiwe. Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Na sisi ambao tunaitanishwa na hili jina lazima tuangaze, tuwe nuru. Bwana asifiwe, ili tuweze kuushinda ulimwengu na uovu wake. Bwana asifiwe. Hilo linaniweka nguvu asubuhi ya leo, nikijua mimi ni nuru ambayo ninaangaza, na mimi mwenyewe nimesema sitahubiri maji na nikunywe pombe. Mimi mwenyewe nitakuwa nuru katika maisha yangu. Hata wewe sema hivyo pia, mimi nitakuwa nuru katika maisha yangu, sitatembea katika giza, sababu Mungu, roho ya Mungu iko na uwezo wa kutuchunguza. Hauwezi tembea katika unafiki mbele ya Jehova. Anania na Safira wakati Walifanya ati watadanganya Roho wa Mungu, aliwaua, walikufa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anaweza kutuchunguza hata mioyo yetu. Roho wa Mungu ndiyo pia anatusaidia tukajue mambo mazito ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio sababu tunaambiwa hapo Mungu ni nuru. So we must be as our God because tumefanyika wana, sisi ni kama yeye, kwa sababu mwana wa nyoka ni nyoka na mwana wa mwanadamu ni mwana wa mwanadamu, lakini sasa sisi ni wana wa Mungu, tumepewa hiyo nguvu ya kufanyika wana kupitia ile damu iliyomwagika msalabani Kalvari. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo damu ambayo inatutetea na tunafaa kuiheshimu hiyo damu, ambayo ni damu hakika, sio damu kama damu zile zingine. Nakumbuka wakati Israeli walikuwa katika kitabu cha Kutoka, wakati ile pigo la mwisho la kuua mzaliwa wa kwanza, nakumbuka kwamba Mungu aliambia Musa aambie Waisraeli wachinje kondoo na wakule hizo nyama wakiwa ndani ya nyumba, na katika ile miimo ya milango wapake damu. Naye malaika wa kuua wakati alikuja, alikuwa kila mlango ulioguzwa na ile damu alikuwa anaupita. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa damu ya kondoo na ilizuia Waisraeli wazaliwa wa kwanza wao hawakukufa, hata mnyama wao mzaliwa wa kwanza hakukufa. Bwana asifiwe. Na hiyo ni damu ya kondoo. Je, damu ya mwana wa Mungu inaweza sawananishwa na damu nyingine yoyote? Damu ambayo imekuja kukomboa mwanadamu kutoka dhambi. Bwana Mungu ameleta urejesho kupitia ile damu, the blood of the new covenant for the remissions of our sins. Praise God. The blood of atonement ambao imetuma tukanunuliwe upya. The blood of reconciliation ambayo imetuma tukarejeshwa. It has made us be reconciled back to the family of our God. Praise God. The blood of redemption, the blood that has made us to be redeemed. Bwana asifiwe. The blood which has saved us imefanyika ikatuokoa. Hiyo damu ni damu ya thamani kuu. Is the precious blood of our Lord Jesus Christ. Na sasa lazima tukatembee katika njia za Yesu Kristo ambaye ni nuru, na ndiyo asubuhi ya leo, siku ya leo, adhuhuri ya leo, neno linatuambia tukatembee katika nuru yake huyo ambaye ameangaza, ameangazia ulimwengu ukatoke katika giza. Na tutaendelea kusoma hicho kitabu cha Yohana wa kwanza. Twende sura yake ya pili, tutaenda tu mbele kidogo, tusome kuanzia mstari wake wa 9. Kuanzia mstari wake wa 9. Second, First John chapter number 2 and verse number 9. Na chapter number 2 verse number 9 inasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni na ayamchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Mstari wa 10, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho yake. Bwana asifiwe. Yeye asemaye kwamba yuko nuruni naye amchukia ndugu yake ako katika giza. Si ajabu ya kwamba Hata wakati tuko kanisa la Bwana kama sasa hivi, na nimeona mahali kwingi, kuna mahali niliona tulikuwa tunaenda ushirika na nikaona kwamba kunaye mmoja ama wawili, mmoja alikuwa anaongoza praise na mwingine yuko kule, lakini tuko katika kanisa moja, na sisi tulifahamu hilo, hawasikizani, hawapendani na hata hawasameheani. Na kama tumefundishwa na neno la Mungu kuishi na upendo, tusameheane, tupende adui zetu. Bwana asifiwe. Na pia umpendi na unakuja katika ushirika kama huu, unamsimamia nani wewe? Unamsimamia nani? Unamsimamia anayenenda kwa giza, ambaye matendo yake dhahiri tunayajua ni kama hayo ya kuwa hausameheani.
Na siku ya leo kama kunaye ambaye ameshawahi kukosea na unaenda safari hii katika nuru, msamehe, msamehe.
Neno la Mungu linatuambia hivyo, ili na wewe usamehewe na Mungu, ili ukaweze kuangaza,
kwa sababu Mungu is very concerned
katika maisha yetu sisi wa Kristo, kwa sababu anataka tukainuke na tuangaze, anataka akatutumie kama vyombo vya thamani
tukafanya kazi yake, anataka kutubariki pia, anataka tukaishi maisha mema katika dunia hii, anataka pia tuwazawadie
uzima wa milele tukaishi na yeye baadaye. Na kama umeitwa katika ufalme huu, lazima uenende na kanuni na sheria za ufalme huu. Katika kila falme iko na kanuni na sheria zake. Bwana asifiwe. Hata hizi kingdoms of men, si tuko na katiba katika kama taifa letu mfano, na katika hili neno la Mungu na tumewekewa hapa na Mungu wetu, hilo ndilo tutakayofuata ili tukaweze kutembea pamoja na Mungu na ili tukatembee na Roho wa Mungu, na hizo ndizo nguvu za Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na katika kitabu cha Danieli, na ni vizuri kusoma hicho kitabu cha Danieli, ni kitabu cha unabii. Na hapo kuna unabii amezungumza kuhusu huo unabii uko katika kitabu cha Danieli, na kitabu cha Danieli tutaenda sura yake ya 12, sura yake ya 12, in the book of Daniel chapter number 12 and verse number 10, and verse number 10. Kitabu cha Danieli sura yake ya 12 na mstari wake wa 10 inasema, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watende mabaya, wala hawataelewa mtu mbaya au awaye yote. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika,
na wengi wataendelea na kutenda mabaya. Na ukiangalia katika unabii pia na katika kitabu cha Ufunuo pia,
jambo hilo tena limezungumziwa tena katika ile sura ya mwisho kabisa ya Ufunuo, ile ya 22. 22, that is in the book of Revelation chapter number 22, the last chapter in that book, and in verse number 11. Nitasoma kwa Kiswahili na no nyambe thome na Gĩkũyũ. Mũndũ ũrĩa mwĩki-naĩ.
Nake ũrĩa mwaganu athiĩ na mbere gwĩka maũndũ ma waganu, nake ũrĩa wĩkaga maũndũ mega athiĩ na mbere gwĩka wega, na ũrĩa nake mũtheru athiĩ na mbere gũtuĩka mũtheru. Bwana asifiwe. Na huo ni unabii ambao uko na uko katika nyakati hizi tuko, kwa sababu ngoja nisome hilo andiko vizuri na Kiswahili. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Bwana asifiwe. Hilo linatuonyesha vizuri Mungu mwenyewe anataka tuwe na chaguo, aidha ujitakase na uendelee na kujitakasa, na kama wewe unaendelea na kujitakasa ili ukatembea katika nuru, jua huo unabii unaendelea na kutimia juu ya maisha yako. Na kama wewe unaendelea na kufanya maovu na mabaya, jua pia unabii unaendelea na kutenda juu ya maisha yako. Lakini ni vizuri kwamba kufahamu kwamba Mungu anatupenda sote, na yeyote atakalitia jina lake ataokolewa.
Bwana asifiwe. Na Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi ama muovu. Na sasa sisi lazima tuangaze. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anasema, alikuwa anaitwa Pius Muiru, kuna nuru gizani. Bwana asifiwe. Na ile nuru ni sisi, ile nuru ni Yesu Kristo. Kuna nuru gizani, lazima tuangaze, watumishi wa Bwana,
ili katika matendo. Nimesema katika matendo, kwa sababu katika matendo ndio utajulikana unamwakilisha nani.
Kama huwezi msamehe ndugu yako, kama wewe unabeba mabaya ndani ya moyo wako, unabeba uchungu na unakaa na uchungu, unaweka hazina ya uovu na hazina ya uchungu ndani ya moyo wako,
hauwezi pata kuona nuru na huwezi tembea katika nuru, kwa sababu hujampatia nafasi Roho wa Mungu akuoshe na kutakasa.
Praise God.
Na ndiyo sababu tumeitwa tukasimamia ufalme wa Mungu hapa duniani.
Praise God. Na nikiendelea nitazungumza kuhusu
hayo ni matendo, nitazungumzia kuhusu vyetu, sababu ni vizuri
kuhusu vipawa
ambayo amewekwa na Mungu. Biblia inatuambia vizuri,
kila mtu ako na kipawa chake, kuna ile potential Mungu ameweka ndani yako,
kwina kĩrĩa Mwathani Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Na nĩ wega gũthiĩ na mbere na gũcaria iheo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ, reke tũthiĩ tũgĩthomaga maandĩko ririkanaga thĩinĩ wa maandĩko. Let's read in the first chapter number verse 7, chapter number 7 verse 7, I think. It is the book of First Corinthians, ama kitabu cha Wakorintho sura yake ya 7. Ni vizuri kwenda na maandiko ili tuweze, kwa sababu ile maandiko iko na pumzi ya Mungu, ikinenwa inaingia kwako, unajua kwamba hilo ni neno la kweli limetoka kwa Mungu.
The book of Corinthians, yes, I can the First Corinthians chapter number 7 verse number 7, it says, inasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu vivyo. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kila mtu ako na karama yake, na Paulo katika kitabu pia cha Timotheo anamwambia Timotheo, anamwambia, ngoja tusome. Anamwambia katika Kiingereza, burn your gift into flames, ama chochea kipawa chako kikawake moto. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kujua kwamba kila mwanadamu ambaye ameitwa katika ufalme huu kuna ile potential amekuweka ndani yako, na hizi
Potential ama hivi vipawa, pengine wewe ni mwalimu kama Teacher Gladys, naweza tumia huo mfano. Katika kile kipawa amepewa cha ualimu amepewa, ni vizuri kuangaza katika kile kipawa, ili naye Mungu atakuinua katika kile kipawa, na ukiwa mahali pale ukaangaze mpaka wale walimu walioko na wao wakamjue Mungu na wakaone kipawa hiki, na wale ambao hawajamjua Mungu wampende Mungu. Bwana asifiwe. Na ni muhimu kuendelea na kutafuta hivi vipawa vya rohoni, hata zile Mungu ameweka kati yetu. Kuna watu hata hawajapewa vipawa vya kufanya biashara na mambo zingine Mungu ameweka ndani yao. Kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani ya wanadamu, na kila mtu ili ajue hazina yake lazima akafanye bidii. Kindu giothe kiegaga nĩ gĩkĩrĩ ngarama gũkĩona, si ni kweli? Lazima ugharamie kipawa chako, na nimezungumza hivi kwa sababu lazima we burn our gifting. Kazi, kila mtu ako na kipawa na usikidharau. Kuna mahali kitu Mungu ameweka ndani yako, na ile umefanya wewe ni kuzembea ama kurelax ama una relax tu, ama unaona mambo kama ni ya kawaida, lakini haufanyi bidii. Lazima ukafanye bidii ili ukaweze kipawa chako kikaweze kutokeza, ili ukaweze kuangaza. Kipawa hicho katika kitabu cha Proverbs kinatuambia kitatuma ukae hata na wakuu ama wafalme kwa sababu ya kile kipawa. Bwana asifiwe. Na sasa lazima tuchochee vipawa vyetu kwa kufanya bidii na kufanya bidii. Kama hivyo mchungaji alituambia asubuhi ya leo, wale waliokuwa hapo katika ibada ya asubuhi, kunaitwa tuende tukuje mahali hapa. Kunaye pengine ule ushirika, kunaye pengine mkesha, kunaye pengine mkutano fulani wa kutufundisha, na wewe unakosa nafasi. Hata pengine hata na maombi unakosa nafasi. Na mimi kuna kitu kimoja naweza kukuambia, nimejifundisha katika Biblia, nimekiona katika wakati wa Israeli, kitabu cha Kutoka. Nimeona wakati Israeli walifinyiliwa sana na huyu Farao, akawapatia kazi nyingi sana ya kuumba matofali. Wakati alisikia Musa amepewa ruhusa akakomboe, aliwaongezea kazi nyingi, akawaambia hata mtakuwa mnatumia nyasi, na hiyo nyasi ni nyinyi mtajikatia. Mwathani agocwo, ni nyinyi mtajikatia, na ile namba ya matofali mlikuwa mnatengeneza itakuwa hiyo hiyo. Kwa hivyo wakaongezewa kazi, ikawa ni mzigo mzito, sababu ule Farao alisikia Israeli wataitoka wakamtumikie Mungu wao. Bwana asifiwe. Naye akawakazia. Bwana asifiwe. Na sisi siku ya leo, watumishi wa Bwana, huyo Farao yuko anakupatia kazi nyingi sana, ili kwamba hata unakosa nafasi ya kuomba Mungu, unakosa hata nafasi ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lazima izungumzwe, sababu kanisa la Bwana lazima likue, ili tukaweze kuwa watu hodari katika vita, watu hodari wanaosimama na kutetea haki ya Jehova. Hatutafinyiliwa tena na mapepo, hatutafinyiliwa tena na ngome na madhabahu ambayo yanatupigana maisha yetu. Lazima tuamuke. Let us wake up, brethren. Tuamuke watumishi wa Mungu, tukafanye bidii ili vipawa vyetu vitoke, tusimame na nguvu za Mungu, sababu tukiendelea kuendelea kumtafuta Mungu, tukiendelea kuwa na bidii na kusoma neno la Mungu, tukiendelea na kuomba, tukiendelea na kusikiza watumishi wa Mungu, tukiendelea na kutii neno la Mungu na kulitafakari, tutafanikiwa na tutainuliwa. Naona watumishi wawili nitawataja hapa, Niliwaona katika nyakati zile za Biblia. Tunamwona mmoja ni Joseph katika kitabu cha Mwanzo sura yake 41. Ukisoma, naweza soma 41:38 tuone kipawa cha Joseph kilimketisha mbele ya wakuu wa nchi. Na hivyo Genesis 14, Genesis 14, Genesis 14 and verse number 38. 38. Nasema hivi, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Tupate wapi? Sababu ya kile kipawa kilikuwa na Yusufu. Licha ya Yusufu mambo yale alipitia, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye, naye alisimama imara katika Mungu, alisimama katika haki. Hata wakati mke wa Potifa alipomchongea alale naye, yeye alisema sitamtendea mume wangu uovu kama huo. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye alimjua ule Mungu anamtumikia. Yeye hakutenda dhambi, bali alisimama imara, na yeye hata hakujilipizia kisasi kwa ndugu zake, hata wakati alipewa mamlaka katika ule ufalme. Bwana asifiwe. Yeye aliwaonea huruma na akasema, huo ulikuwa mpango wa Mungu. Aliwatumia nyinyi mkanirushe kwenye shimo, lakini Mungu ameniinua ili nikaokoe Israeli wakati kama huu. Bwana asifiwe. Na pia tunaona mtu kama Danieli. Tusirudi hicho kitabu cha Danieli tena sura yake ya 5. Oh Lord, tusaidie Mungu wetu. Katika ufalme wa Belshaza, wakati huo alikuwa mtoto wa Nebukadneza, na wakati huo Danieli alikuwako. Neno linatuambia yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za tawala yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Bwana asifiwe. Inaweza katika sisi sasa ukawe na ushuhuda kwamba ni nani huyo roho yake ya Mungu inakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Danieli alikuwa mtu wa maombi sana, tunajua hilo. Danieli aliomba, aliomba Danieli. Je, katika maombi wewe ulifika kiwango gani? Bwana asifiwe. Lazima tuinuke na tukaangaze na vipawa vyetu vitoke, ili tukaweza kutimiza wajibu wetu ambao tumepewa na Mungu wetu. Watumishi wa Bwana, msisinzie wala mlale wala mchoke, kwa sababu Mungu wetu anazungumza nasi siku ya leo. Anatuambia wewe usinziaze, amka ukaombe, amka ukaangaze kwa matendo yako, amka ukatembee na nuru ikakuangazia njia zako, ukatembee na Yesu Kristo mfalme wetu, ili dhahiri kwamba mtu akikuona anaona Yesu Kristo aliye ndani yako. Bwana asifiwe. Nasi kila mapepo na wachawi wa eneo hili watajua kunaye Mungu kupitia madhabahu haya. Na watumishi wa Mungu wakumbushe, tuwe waaminifu katika mambo yote ya neno la Mungu, ili madhabahu haya yaweze kuwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukiwa waaminifu hata katika mioyo yetu, sababu mioyo yetu ni madhabahu pia, na madhabahu kama haya, kama matoleo tunakuja tunayatoa, tunatoa sadaka zetu kamilifu mbele za Mungu, sadaka kama za huyu Habili zilizopendeza Mungu.
Tutausimamia na tutatawala katika ulimwengu wa roho. Hakuna wachawi watainuka mahali hapa wakoseshe watu wa Mungu wafanye kazi za Mungu. Hakuna wachawi watakaa hapa washikilie nyota za watu na baraka za watu. Lazima tuinuke tupigane vita. Lazima tuinuke, tuangaze, tufanye kazi za kiroho za Yesu Kristo, tutembee kwa matendo, na hakika nguvu za Mungu zitadhihirishwa kwetu. Wakati tutakuja katika nyumba hii tukiinua mikono, nguvu za Mungu zinashuka. Walio wagonjwa wanaponywa, waliofunjiliwa wanaachiliwa huru. Bwana asifiwe. Walio na dhiki wanaondolewa ile dhiki, wanaletewa furaha katika maisha yao. Nikimalizia, tutasoma kitabu cha Isaiah chapter number 61. Sasa tumesikia sisi lazima tuwe nuru kwa matendo na tukaweze kuangaza vizuri ili tukaweze kufanya kazi za kiroho, sababu tumeitwa kupigana vita, na kazi hii ya kiroho sio vita kama ile ilivyopiganwa na kina Daudi na kina Yoshua, lakini sisi tutapigana katika roho. Na sura yake ya Isaia sura yake ya 61 na mstari wake wa 6 na 7 na inasema, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu, mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Bwana asifiwe. Biblia inatufundisha, inatuambia kwamba tutaitwa makuhani wa Bwana, na makuhani ni watu ambao wanafanya kazi za Bwana, wanatoa sadaka za Bwana. Bwana asifiwe. Na tutakuwa makuhani wa Mungu wetu.
Ndiposa Biblia inaendelea na kutuambia 61, hapa nilikuwa nimesoma 61, nitasoma verse number 6 and 7. Badala ya tutakula utajiri wa mataifa. By hata Biblia imetuambia kwanza tutanyonya matiti ya mataifa, yaani ule zile mataifa wamekusanya mali zao watanyang'anywa tupatiwe sisi. Bwana asifiwe. Na hilo ni neno la Bwana na lazima litatimia kama tutatembea katika nuru. Na inatuambia hapo mstari wa 8, mimi ni Bwana. Mstari wa 7, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo litatimia, kwa sababu tukiendelea kufanya kutembea katika nuru. Hata katika kitabu cha Kutoka pia kinatuambia tutakuwa wafalme, na pia hilo ni jambo limenenwa sana katika Wafalme sura yake ya 19, limeongewa hata katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wa 10. Tukimalizia sasa, nanyi mtakuwa, Exodus chapter number 19 and verse 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Watumishi wa Bwana, Mungu wetu amenena nasi tukijua kwamba sisi ni makuhani ambao tunatolea Mungu wetu dhabihu, na lazima tuwe makuhani ambao tutafanya kazi ambayo itampendeza Mungu. Sadaka zetu zikubalike mbele za Mungu wetu. Mukauangaze katika matendo yako, mukauangaze na ufanye bidii, ukafanye kipawa chako, Ili ukaweza kumtumikia Mungu. Mwingine akiona matendo yako na kipawa chako kitakuinua, hakika atakuja katika ufalme wa Jehova Mungu wetu, ili ikajulikane kunaye tofauti ya wana wa Mungu na watu wa Mungu. Si Bwana wabariki. Ngai wa mama mwitewe.